Umezungumzia vitu vya kufanya kwenye jamii. Ingetokea umepewa nafasi moja ya kuibadilisha jambo moja Tanzania, jambo gani ungelibadilisha na kwa nini?
Zamani ilikuwa natamani kubadilisha mentality ya watu kwamba yani she's just pretty, ni mrembo tu, ipo kwenye pageant. Nilikuwa natamani sana hiyo mentality ibadilike. Lakini sasa hivi, as the matter of fact kwamba Makonda sasa hivi yani yuko very serious na sekta ya sanaa, Yes.
sanaa, yes.
Kwa yani that was the thing ambacho tulikuwa natamani kibadilike kwenye mentality ya Watanzania. And the fact pia mwaka jana tumeweza kupata placement kubwa duniani and now the entire world wana recognize who we are. Imetosha kubadilisha tayari fikra za watu kwamba there's opportunities kwenye pageant. Kuna watu wanashona nguo, they get money kutoka kwenye pageant. Wanaofanya makeup wanapata pesa kutoka kwenye pageant. Wanaotengeneza nywele, it's an opportunity kwa vijana wengi sana mtandao, I mean huku mtaani. Kwa kilichokuwa kinanikwaza sana ilikuwa ni mentality ya watu ambao sasa hivi
Ya watu, imepotea.